Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana King wa Makorora kutoka pale Tanga, bondia nambari 1 nchini Tanzania, Hassan Mwakinyo, yeye bado ana kitu chake cha kuzungumza ambacho amekihifadhi moyoni na anatamani kukisema ili watu waweze kujua nini ambacho kinaendelea kati yake na kile ambacho anacho moyoni mwake. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia ujumbe ambao anaashiria kwamba ana kitu kizito tu cha kuweza kuzungumza, lakini amesema kwamba anasubiri muda ufike ili aweze kuzungumza, na watu wakawa wameweza kumshauri, wamesema kwamba kwa sababu wewe moja kati ya watu ambao huwa wanasema ukweli kwa kila maovu ambayo yanafanyika sasa kwenye tasnia ya masumbwi, sisi tunakuomba utulie kidogo, uvutevute muda, ukikiweka sawa alafu ukiachie. Lakini wengine wakatoka wakamshauri wakasema kwamba kivutie vutie muda kidogo, huenda watashtuka na watakiweka sawa, ili isionekane kila mara tunawakumbusha majukumu yao ya kufanya. Sawa, unaweza usinielewe, lakini nikukumbushe tu kwamba hivi karibuni tulimshuhudia Hassan Mwakinyo akitumbua jipu na kuweza kufikisha jambo lake kwa viongozi wa Wizara ya Michezo, akiweka wazi chuki ambayo inaonyeshwa na baadhi ya viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuweza kusimamia mchezo wa ngumi nchini. Nazungumzia ile kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikiongozwa na Rais Chaurembo Palasa. Alilalamika baada ya pambano lake kumalizika pale Dodoma dhidi ya Kuvesa Katembo, bondia kutoka DR Congo. Matokeo yake hayakuwekwa haraka kwenye mtandao wa BoxRec, akawa ameweza kulalamikia hivyo na akasema kwamba anahisi viongozi wanafanya kazi kwa chuki na kubagua, ndio maana matokeo yake yakawa yamecheleweshwa kuwekwa kwenye mtandao wa BoxRec. Akawa amelinganisha mchezo ambao ulifanyika wa Twaha Kiduku dhidi ya bondia Mgeorgia yule Kizaria, akasema kwamba pambano la wale watu liliweza kukamilika mapema likawekwa kwenye mtandao wa BoxRec, lakini matokeo ya pambano lake ambalo lilifuata siku moja baada ya mchezo wa Twaha Kiduku halikuwekwa. Kwa hiyo akawa ameweza kupaza sauti kwa kuandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao uliweza kuwafikia viongozi, na hatimaye tukaona jambo limeshughulikiwa haraka na ufafanuzi. Kamisheni ya ngumi za kulipwa wakajitokeza wakatoa ufafanuzi kitu gani ambacho kilicheleweshwa kuwekwa matokeo kule, lakini watu wakaona kama ile ilikuwa imesaidia kupush matokeo kuwekwa kule. Baada ya hapo pia amekuja na hili, anasema kwamba anatamani kusema jambo, analiona, lakini anadhani wakati bado haujafika. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kutokana na lile lilikuwa kubwa na tukawa tumeshuhudia namna ambavyo wamekimbizana kuweka matokeo na nini, sasa wanaona kama hili pia ajaribu kuvuta muda kidogo, huenda wataliona wao uongozi na wataliweka sawa. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema natamani kama niseme hivi, akaweka kimoji cha kujifumba hivi mdomo, akasema lakini sasa inaweza kuwa sio right time. Okay, ngoja nivute vute kidogo, ila tutaelewana tu, nipo nimekaa pale. Na akaweka kimbweta na kimwavuli fulani. Hizo nazungumzia emoji ambazo amezitumia kwenye huu ujumbe ambao ameweza kuandika. Narudia tena ili uweze kuupata kwa uzuri. Anasema natamani kama niseme kitu hivi, lakini sasa inaweza kuwa sio right time. Okay, ngoja nivute vute kidogo, ila tutaelewana tu, nipo nimekaa pale. Ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema kwamba hili jambo livutie vutie muda kidogo, huenda wao pia wanaweza wakaona kitu ambacho wameteleza na wakajirekebisha. Kwa hiyo kupitia kwenye huu ujumbe watu sasa wanadhani huenda huu ujumbe ameuandikia uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia labda na baraza la michezo waweze kuangalia, huenda kuna kitu hakijakaa sawa. Yeye amekiona na amesema kwamba anavutavuta muda kuona namna ambavyo anaweza akakiweka hadharani, kwa sababu tuliweza kushuhudia kile ambacho amekifanya kwenye yale matokeo ya mchezo wake wa Dodoma dhidi ya Kuvesa Katembo. Kwa hiyo sasa kwenye hili pia tunadhani huenda ikawa kengele ya kuweza kuwaamsha viongozi kuangalia kitu gani ambacho hakijakaa sawa. Lakini mwingine akajitokeza akasema, na shauri tu viongozi waweze kumwita Hassan Mwakinyo ili kama kuna kasoro ambazo ziko baina yao waziweke sawa tu, kwa sababu sio kwa kuweza kutupiana vijembe kama hivi ambavyo vinaendelea. Okay, nikusomee baadhi ya jumbe za wadau ambazo waliweza kuandika baada ya Hassan Mwakinyo kuandika kitu ambacho anataka kukizungumza na anasubiri muda mwafaka uweze kufika na aweze kukitoa. Mmoja akasema kwamba Hassan Mwakinyo nakukubali sana kwa kuwa wewe ni msema ukweli. Kama kuna jambo ambalo haliendi sawa, mimi naomba tu uliweke hadharani ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Akawa amecomment hivyo. Lakini mwingine akasema nakukubali sana Mwakinyo, ila naomba kama kuna uwezekano wa kumaliza tofauti zako wewe na Azam TV mzimalize. Kwa hiyo huyu mwingine akawa ameibukia pia upande wa pili kwenye Azam TV huko. Kwa nini sasa huyu ameweza kutoa ujumbe huu kuhusiana na Azam TV? Nikukumbushe tu kwamba kwenye ufafanuzi ambao aliweza kutoa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa, alisema kwamba moja kati ya changamoto ambazo zilifanya matokeo ya Hassan Mwakinyo kutokuwekwa haraka kule kwenye mtandao ambao unahifadhi rekodi za mabondia duniani BoxRec ilitokana na kutokuwepo kwa video full ikionyesha pambano la Hassan Mwakinyo kwenye YouTube channel ambalo huwa linasaidia kuwa na uwepesi wa kuweza kuingiza matokeo kule BoxRec. Akatolea mfano akasema Azam TV waliweza kuweka full pambano la Twaha Kiduku dhidi ya bondia yule Mgeorgia Iago Kizoria. Kwa hiyo sasa huyu ameibuka kule amesema kwamba Hassan Mwakinyo mapambano yake akitaka yaweze kuwa na uharaka basi aweze kutumia televisheni ya Azam. Ndio maana hapa akawa amecomment amesema kwamba kama kuna uwezekano na mambo hayako sawa kwa Azam TV basi muende mkakutane ili muweze kumalizana na kila kitu kiwe sawa. Mwingine akashuka akasema kwamba tuvute muda kidogo damu yangu, kwa sababu unajua mambo mengi sana yanaweza kujitokeza hapa alafu ukachafua hali ya hewa. Comment za waja ziko hivyo. Sawa, tumeona mara kadhaa Hassan Mwakinyo amekuwa mkweli kwenye mambo mengi sana na tumeweza kushuhudia akiwa balozi mzuri tu wa kuweza kusaidia na kupush mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ili iweze kufanya vizuri. Na nitakukumbusha tu case study moja ambayo aliweza kuikomalia sana Hassan Mwakinyo kule kwa ndugu zetu Zanzibar. Tuliweza kushuhudia mchezo wa ngumi uliweza kufungiwa kwa miaka mingi tu, lakini Hassan Mwakinyo alikuwa moja kati ya watu ambao kila akifanya mahojiano kwenye vyombo vya habari alikuwa anatamani kuona Zanzibar pia ikiwa na mchezo wa ngumi za kulipwa, kuwa na mabondia, kila kitu kiwe sawa. Na tukashuhudia namna ambavyo wizara zikakaa na kamisheni ya ngumi za kulipwa wakajaribu kutengeneza utaratibu Zanzibar, tukaona wametangaza kuruhusiwa kwa mchezo wa ngumi za kulipwa. Tunachokisubiri tu kule ni kuwekwa kwa utaratibu. Hasa hasa nilikuwa nimeangalia barua ambayo aliweza kuitoa Zanzibar Baraza la Michezo kuhusiana na mchezo wa ngumi za kulipwa, akasema kwamba wanaendelea kuijenga vizuri kamisheni ya ngumi za kulipwa pale Zanzibar ili mambo yaweze kuwa sawa. Kwa hiyo moja kati ya sauti zake ambazo alizungumzia sana Zanzibar, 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 na hatimaye tukawa tumeshuhudia mambo yamekaa vizuri. Lakini lingine la hivi karibuni ambalo tunalikumbuka ni hili ambalo aliweza kuandika ujumbe kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa kutokana na viongozi namna ambavyo wanafanya kazi kwa chuki na kucheleweshwa kuwekwa matokeo yake. Nadhani pia anaingia kwenye rekodi za kuonekana ni mtu ambaye anatamani mchezo wa ngumi za kulipwa uweze kufika mbali. Na huu ujumbe ambao amewacha hivi karibuni ambao anatamani aseme kitu lakini anaona sio wakati wake kuweza kukizungumzia, na amesema kwamba anakipa muda, anasema tutaelewana tu, yeye anakaa pale. Hicho kitu nadhani kinaweza kikatokea. Kwa ujumbe huu na namna ambavyo mwenendo wake Hassan Mwakinyo kwenye kuibua maovu au mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye mchezo wa masumbwi nchini Tanzania, na kwa hiki ambacho wengi tunakisubiri kuona kuna kitu gani kingine ambacho anaweza akatuambia, una neno gani? Je, anachokifanya ni sawa au sio sawa? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.